Huku kitendawili cha mtaala mpya kikiendelea kuwa kisunzi kwa wadau, tofauti kubwa kati ya masomo katika shule za msingi za umma ni dhahiri katika shule nyingi humu nchini. Hii leo mwandishi wetu Makori Ongechi amezuru shule mbili tofauti hapa Nairobi kutathmini matayarisho ya mtaala huo.
Tunatembelea shule ya Olympic mtaani Kibra jijini Nairobi Jumatatu asubuhi wakati masomo yameshika kasi. Hili ni darasa la tatu linalotambuliwa kama grade 3 kwenye mtaala mpya wa elimu wa 2663 na somo la sasa linaendelea. Hapa katika darasa hili la grade 3 na ambalo mwalimu hapa ananiambia kwamba kuna wanafunzi 105. Kuna vitabu vine tu katika somo hili ambalo ni la environmental activities, na mwalimu anasema kwamba imekuwa changamoto kufunza bila vitabu vya kutosha. Ni dhahiri kwamba upungufu mkubwa wa vitabu na idadi kubwa ya wanafunzi darasani inamnyima mwalimu huyu uwezo wa kumhusisha kila mwanafunzi katika somo lake. Kuna baadhi ya wanagenzi ambao hata hawamsikii wala kufuatilia somo. Hamna vifaa vya kutosha. Mtaala mpya wa elimu unahitaji kwamba mwishoni mwa kipindi hiki, kama ambavyo inaonyesha katika fomu hii, mwalimu anamkagua kila mwanafunzi na kuandika majibu, lakini hapa hamna hata mwanafunzi mmoja aliyekaguliwa.
And yellow, and another one.
Tulivuka na kuingia katika moja ya shule moja ya kibinafsi jijini. Hii ni shule ya Amicus Kindergarten School mtaani Lavington. Somo limeshika kasi na hamna vitabu. Madarasa hapa yana wanafunzi kati ya 8 na 10. Hawa wanachora tu.
They've really directed their own activity. You've seen what they've discovered. Some of them have said they've discovered that when they mix two colors, another color comes up. Yeah. You've seen some of them after painting, they've tried out the hand printing. The teacher was not telling them that.
Kuna wale ambao tayari wametambuliwa kuwa ni waimbaji na wametengewa sehemu yao ambapo wanachukua muda kujifunza piano na kuimba. Wanaonekana kuwa wenye furaha na wanaoshabikia pakubwa wanachosoma. Mwalimu anasema hili ndilo lengo la mtaala mpya. Hii ndiyo taswira ya mambo yalivyo, huku mdahalo wa mtaala mpya ukiwa mkuki. Waziri wa Elimu George Magoha akisisitiza kuwa mtaala huu utafaulu iwe heri au shari. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen.